Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ujumbe ni huu wa ajabu sana Mungu ambao ametupa Watanzania wote na wote mnaonisikiliza, jinsi ya kumuona shetani. Watu wengi wamekuwa na hamu ya kumuona shetani, hawajajua siri na mambo yamekaeje ulimwengu huu. Ukiona maandiko yanasema katika Luka 10:18, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yesu aliwaambia nilimuona shetani. Unaweza kusema ujumbe huu umetoka wapi? Umetoka kwa Yesu aliyemuona shetani. Na wewe nataka nikufundishe jinsi ya kumuona shetani. Watu wengi hawajajua wamewahi kutana na shetani tangu walipoanza kuishi. Kabisa ulikutana naye, ila hukujua kwamba ndio yeye. Leo nitataka nikufahamishe, utamkumbuka. Utamkumbuka kwamba ulikutana naye. Nisikilize mtu wa Mungu. Yamkini hujajua maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 11, hatukosi kuzijua hila za shetani. Nguvu ya ufalme wa shetani ni kujificha. Yamkini alikuja kwa namna ambayo wewe hukujua ni yeye. Kwa sababu wengi tunajua shetani na mapembe, mkia, anatisha sana. Lakini sivyo hivyo. Kuna kitu ulikifanya cha kishetani hukujua ulikuwa naye. Hakuna mtu anayefanya kitu cha kishetani asiwe na shetani. Mathayo 16:23 anasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa wakati huo, kwa sababu Petro alikuwa anafikiri ya wanadamu, alikuwa shetani. Labda umewahi kumwambia mtumishi fulani ni wa shetani. Mara nyingi shetani ametaka umuone sehemu ambayo hayupo na ametaka usimuone sehemu ambayo yupo. Hii ni hila ya shetani. Kanisa limeingia kwenye migogoro, watu binafsi wameingia kwenye migogoro, maana sehemu ya kumwona shetani amemuona mume wake. Kama ile hasira ambayo mume wake angekuwa nayo angejua ni shetani, basi target ya mapigano ingebadilika na ushindi ungekuwepo. Wengi tumeshindwa katika maisha haya kwa sababu sehemu ambayo inatakiwa tumuone shetani hatumuoni, na sehemu ambayo inabidi tusimuone ndio tunamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi watu walijua Yesu anatoa pepo kwa uwezo wa Beelzebuli? Maana yake walimuona Yesu ni shetani. Mtu ambaye ilibidi awasaidie amekuja, shetani akawavalisha mawazo, wakawa wanatazama ya kwamba anayetakiwa kuwasaidia tena ni shetani. Hii ni kawaida kabisa katika ulimwengu huu, ya kwamba shetani anapotaka avuruge maisha yako, atakufanya umuone sehemu ambayo hayupo na atakufanya usimuone sehemu ambayo yupo. Namna ya kwanza ya kumuona shetani ni kutembea katika roho. Naposema kutembea katika roho, katika Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Hizo falme na mamlaka ndio serikali ya shetani, ni juu ya pepo wabaya na majeshi yote na wakuu wa giza ili katika ulimwengu wa roho. Ndio maana sisi wenyewe ili tuwe washindi juu ya shetani, Mungu alituzaa katika roho. Alituzaa katika roho ili tuwe na uwezo wa kuvishinda hivyo viumbe vya roho. Kwa nini? Kwa sababu matatizo yote ulionayo kiuchumi, kimahusiano, matatizo ulionayo kihuduma, matatizo ulionayo iwe ni magonjwa, maskini, yanatoka ulimwengu wa roho, katika ulimwengu huo wa shetani. Sasa uwezo kumshinda shetani wewe ukiwa unatafsiri mambo anayofanya shetani ulimwengu wa mwili, utawaona watu. Ndio maana Yesu hakumwona Petro, alimuona shetani. Ukisoma katika Mathayo 16, Yesu alikuwa katika roho, akajua kabisa Petro anachomwambia kwamba Yesu hatakufa. Yesu akajua kabisa huyu anayezungumza hapa sio Petro, ni shetani.
Akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Mara nyingi ukimuona shetani kwa uwezo unaokuwa nao, unaozaliwa kutoka wewe kuyaishi maisha ulimwengu wa roho, utasolve matatizo mengi sana. Kwa mfano, kuna kipindi ambapo Yesu alitoka na wanafunzi wake, akatoka kwenye chombo, wako ndani ya bahari. Wakashangaa yeye amelala na dhoruba inainuka, upepo mkali. Walichokifanya, kwa sababu walikuwa wanatafsiri lile tatizo ulimwengu wa mwili wao, baada ya kushindana na upepo ambao shetani alikuwa amejigeuza kama upepo ili kukipiga kile chombo, wao wakaanza kuchota maji yanayotumbukia kwenye kile chombo baharini. Sasa wangechota mara ngapi? Ilibidi wachoke, wakamwamsha Bwana, wakasema, uoni kwetu kuangamia kwako si kitu. Wakamwamsha, lakini wakaona Yesu alifanya tofauti, hakuendelea kuchota maji kama wao walivyokuwa wanachota yale mapipa, maana wasingeweza kushindana na bahari. Huwezi kushindana na tatizo lako ukishindana katika mwili. Yesu akaenda mmoja wa moja ulimwengu wa roho, alimuona shetani yupo ndani ya upepo, akamwambia upepo, tulia. Na kutabiria, pokea hiyo neema ya kutembea katika roho, ili chanzo cha tatizo ukione. Usione tu matokeo ya tatizo, uone chanzo cha tatizo, ili matokeo ya tatizo yakome kabisa. Unaposhindana na chanzo, unakomesha kabisa. Ndio maana anasema katika Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka mara ya pili. Anaposema mnawaza nini juu ya Bwana, kuwaza katika Bwana ndio kuenenda katika roho. Labda hujawahi kuelewa hapo. Unapowaza kama Mungu ndio tunasema kutembea katika roho. Ndio anasema ninaendaje katika roho? Pale ambapo unawaza kama neno la Mungu linavyosema au kama Mungu anavyonena. Ingawa mawazo ya Mungu yako juu sana, lakini na wewe umeketishwa juu sana katika Kristo Yesu. Juu sana kuliko falme na mamlaka, kama anavyosema katika Efeso 2:6, ametufufua pamoja naye na kutuketisha pamoja naye juu sana kuliko vyote. Oh, Yesu yuko juu ya yote. In the mighty name of Jesus Christ. Ni somo la msingi sana. Mungu aliniambia waambie watu jinsi ya kumwona shetani. Unaweza kuwa unashangaa, namuonaje shetani? Oh Jesus. Ni somo la msingi sana. Ndio maana ukisoma sasa, nimesema hivi, anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Kuwaza juu ya Bwana ndio tafsiri ya kuenenda katika roho. Kuwaza kwa namna ambavyo Bwana anawaza. Waza sawasawa na neno la Bwana linavyosema. Kwa sababu maneno ya Mungu ndio mawazo ya Mungu, wote tunajua. Maneno ya Mungu ndiyo mawazo ya Mungu. Warumi 8 mstari wa 4 anasema hivi, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa maana hiyo, unapofikiri katika Roho ndio kuenenda katika Roho. Ni muhimu sana kujua ya kwamba tunaposema kuenenda katika Roho, wengi inawasumbua, ndio maana yake nini? Ni kufikiri katika Roho. Na utajuaje unafikiri katika Roho? Unapofikiri sawasawa na neno. Kwa mfano, ukapata mawazo yanayokufikirisha kwamba siwezi kufanya jambo hili, unafikiri katika mwili. Kwa nini? Ndivyo ambavyo shetani anataka ufikiri na ndivyo anavyofikiri. Shetani mwenyewe alianza ufikiri hawezi kuenenda na Mungu, ndio maana akamwasi, ndio maana amekuwa shetani alivyo shetani. Lakini ukifikiri katika roho, utafikiri sawa na neno la Mungu linalosema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa utaona kila kitu kinawezekana. Hapo ni rahisi kumuona shetani kwenye mawazo yako kwa kutambua ya kwamba kwa nini nafikiri siwezi. Hii sio asili yangu kufikiri siwezi. Asili yetu ni asili ya Mungu, maana tumezaliwa katika Mungu. Kwa tunapofikiri katika Mungu, tuna uwezo wa kuona mawazo dhaifu ambayo shetani anayaweka, anaya inject. Shetani huwa anaweka mawazo ndani yetu. Anaweka mawazo ndani yetu kwa namna ambayo tunafikiri ni ya kwetu. Hata Petro hakujua kwamba anachofikiri ni shetani.
Na wewe unaweza kuwa unafikiri hujui unachofikirishwa ni shetani. Shetani anajidhihirisha, unamuona upitia mawazo. Ukitaka umuone shetani, angalia mawazo ya aina gani unawaza. Kama ni mawazo yasiyotokana na msingi wa neno la Mungu, utajua kabisa uko na shetani muda huo. Shetani hata huja wa mapembe au kwa radi kama unavyofikiri. Shetani ana njia za hali ya juu. Ndio maana anasema Paulo hatukosi kuzijua fikra zake asije akapata utushindi. Hiyo ni namna ya kumuona shetani. Chunga mawazo yako, lazima mawazo yako yawe sawasawa na neno la Mungu. Wakati wowote kwenye kesi yoyote unapofikiri tofauti na neno la Mungu, maana yake yale mawazo, hakuna wakati ambao unakuwa peke yako. Lazima uko na shetani au uko na Mungu. Kwa ukifikiri ya duniani, ukifikiri kibinadamu, unafikiri maana yake uko na shetani. Ukifikiri kimungu zaidi ya uwezo wa kibinadamu, maana yake uko na Mungu. Haleluya. Ndio maana neno la Mungu linaenda zaidi ya mazingira, zaidi ya hali inayokuzunguka. Unaona, hawa ni wapelelezi 12. 10 wakasemaje? Sisi tunajiona kama mapanzi. Shetani aliwapa mawazo ajione kama panzi. Shetani alikuwa nao muda huo. Lakini hawa walikuwa na roho wa Mungu, Caleb na Joshua, wakasema hapana, Mungu aliyotuahidi kwamba tutawaweza Wanefili Wanaki, haya majitu bila shaka tutashinda. Walifikiri kama Mungu anavyowafikiria. Kila wakati utakapomuona shetani utamshinda, lakini usipomuona utafikiri ni wewe unafikiria au unakusudia, kumbe ni shetani amekuwekea ili uenende hivyo hata uende ukaenda shimoni. Mara nyingi mawazo ya shetani ni giza, na maandiko yanasema aendaye gizani hajui aendako. Umewahi kujua mawazo ambayo yatokana na neno la Mungu yanayopeleka shimoni tu? Utakuta umeanguka, utakuta umeshindwa, utakuta huko mtegoni, utakuta huko kwenye hali mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Jinsi ya kumuona shetani hiyo sasa. Umewahi kusikia namna hiyo? Naamini hili ni somo litakalo kusaidia sana. Wakati tunaanza kurekodi, alijaribu kujifunua kwa namna mbalimbali. Wakati wote atajaribu kujifunua. Lakini nisikilize. Ndio maana leo hii watu wanapata shida. Wewe unamuita mwingine shetani, mtumishi fulani anatumia rinyoka, mtumishi fulani sijui ana nguvu za shetani, lakini umeyasikia maneno kwa watu, hujasikia kwa Mungu. Wala huyapimi yale mawazo yaliyotawala ile jamii juu ya yule mtumishi, ya kwamba je, ni mawazo ya shetani au ni ya Mungu? Shetani haoni aibu kujipinga. Je, anaweza akajiita shetani kwa mtu ambaye anajua sio shetani? Alimuita Yesu shetani, alijua watu wampokee kama shetani ili wasipokee uyesu wa Yesu. Yamkini umekosa uyesu wa Yesu kwa mtumishi fulani kwa sababu na wewe umeingia mtaani ukamwita shetani mtu asiye shetani. Hiyo ni hila ya shetani. Umuone sehemu ambayo hayupo na usimuone sehemu ambayo yupo. Oh, huu ni wakati wa maarifa ya ajabu sana. Hautaangamizwa tena, maana anasema watu wangu wanaangamizwa kosa nini? Maarifa. Huu ni wakati wa ajabu sana, Roho wa Mungu anafunua hivi. Kwa ni muhimu sana kuchunga fikra za watu ambazo wanakujengea na mitazamo, kwa sababu zinaunda mawazo ya aina fulani. Lakini ni muhimu pia kuangalia, chunga fikra zako. Na maandiko yanaposema linda moyo wako, yanamaanisha mawazo yako. Kwa mfano ukisoma maandiko yanasema maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu. Kwa moyo unajaa mawazo. Kwa lugha nyingine, chemchemi za moyo anazosema uzilinde ni mawazo. Ndio anachosema ulinde kuliko vyote ulindavyo. Kwa lugha nyingine, shetani anaanza kuonekana kwenye mawazo. Shetani ana tabia ya kuanza kuonekana kwenye mawazo. Akikamata mawazo yako, anajua amekukamata kabisa, kwa sababu mawazo yako ndio chemichemi za moyo wako. Mawazo ndio chemichemi za moyo wako. Ndio maana hata Yesu alisema mtu anayezini katika mawazo amekwisha kuzini, kwa sababu mawazo ndio nguvu ya tendo lolote utakalolifanya. Kwa hiyo shetani utaanza kumuona kwenye mawazo. Utaanza kumuona kwenye mawazo. Unamuonaje? Nisikilize tena. Utamuona kwenye mawazo, yapime mawazo yaliyo unayowaza. Je, ni mawazo yanayotokana na Mungu au hayatokani na Mungu? Ni mawazo ya kimwili au ya rohoni? Ni muhimu sana kujua ya kwamba kama ni mawazo ya mwilini, maana yake yametokana na shetani. Kama ni mawazo ya kibinadamu, yametokana na shetani. Yesu alimwambia hivi katika Mathayo 16:23, anasema rudi nyuma yangu shetani, huu kikwazo, kwa kuwa huyawazi mawazo ya Mungu bali ya wanadamu. Wewe unajua mawazo ya wanadamu yanatawaliwa na shetani. Na ukisoma ile Wakorintho wa pili 4:3 anasema Mungu wa dunia hii Maana yake shetani anatawala mawazo ya watu, na wengi hawajajua ya kwamba anatawala mawazo ya watu. Unapoingia tu katika roho ndio unatoka kwenye utawala wa shetani, kwa sababu unapoingia katika roho unafikiri mambo ya rohoni ambayo ni mambo matakatifu ya Mungu wetu, yani neno lake takatifu. Oh, haleluya. Hiyo ni namna ya kwanza ya kumwona shetani kwenye mawazo. Ndio maana sasa usipomwona shetani, labda mtu amekufanyia kitu, amekusingizia kwa bosi wako mpaka ukafukuzwa kazi, wewe ukajenga uhasama na yule mtu, baada ya kumuona shetani aliye ndani ya yule mtu. Yesu hakumuona Petro, alimuona shetani. Ukitaka ushinde kama Bwana wako Yesu, tatizo linapokuja ujue chanzo cha hicho tatizo ni shetani. Ukiangalia katika mwili utawachukia watu, ukiangalia katika mwili utawafanyia watu vibaya, kumbe ni shetani aliye ndani ya wale watu. Utajua tu kama wale watu matendo na mawazo yao yanatokana na hii dunia, basi ujue anayefanya kazi ni shetani. Kama ambavyo Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Shetani naye anakaa ndani ya watu. Huwezi ukaja kumuona hewani au wapi, hapana, anakaa ndani ya watu. Kwa anatumia watu kukuangusha, anatumia watu kutega, anatumia watu kufanya mabaya. Ni rahisi kumuona shetani ukiwa katika ulimwengu wa roho. Ukianza kuona mtu anakurushia maneno ya kejeli, usimchukie yeye, shindana na shetani, kwa sababu kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Ukiangalia katika damu ya nyama sio chanzo. Usimwangalie huyu wa mwili, yupo wa roho anayesukuma huyu wa mwili anachokifanya. Kwa ukimwangalia yule wa mwili, wa roho, ni rahisi kumshinda huyu wa mwili. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu anataka umuone shetani. Anataka ujue hila zake. Anataka ujue jinsi anavyofanya kazi. Haleluya. Sasa Yesu alimuona shetani akianguka kama umeme. Wewe usimuone shetani anakuangusha. Wewe usimuone shetani anajiinua juu yako. Wewe usimuone shetani anafanya vitu ambavyo vinaharibu maisha yako. Nisikilize, Mungu ni mwaminifu. Utakapotazama sawasawa kwenye fikra zako, utakuja kugundua shetani ukimuona anakosa nguvu. Nguvu ya ufalme wake ni kujificha. Ndio maana unaitwa ufalme wa giza. Hataki umtambue, ndio nguvu yake ya kushinda. Kumbuka anaudanganya ulimwengu. Mtu anayekudanganya anaficha. Anaongea hivi kumbe anamaanisha hivi. Anafanya hivi kumbe ina maana hii. Ndio anachokishinda shetani. Otherwise nguvu anazo zote Mungu. Lakini kwa nini watu wa Mungu leo tunashindwa kwenye maeneo mengi? Kwa sababu shetani ametudanganya. Kwa mfano, anaweza akakwambia mtumishi wa Mungu toa sadaka. Wewe wazo likaja kwamba huyu anataka sadaka zangu. Kumbe mtumishi wa Mungu anataka ufanikiwe. Maana neno la Mungu limesema heri kutoa kuliko kupokea. Mtumishi wa Mungu akakwambia samehe. Wazo linakuja kwamba hajajua nilivyoumizwa, siwezi kusamehe kirahisi. Kumbe mtumishi wa Mungu anajua hata maombi huwezi kujibiwa usiposamehe. Lakini shetani anakuja kwa njia ya mawazo, na huwa anawaza kupitia nafsi ya kwanza. Anawaza kupitia nafsi ya kwanza. Anawaza kwamba yani unasema ila mimi huyu ananiuzi, ila mimi huyu siwezi kumsamehe. Kumbe sio wewe unayewaza hivyo, ni shetani. Oh, kuanzia leo wazo lisilotokana na msingi wa neno la Mungu ni shetani. Wakati wote unapowaza kinyume na msingi wa Mungu unakuwa shetani. Kwa sababu maandiko yanasema hivi katika Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ile aonavyo mtu nafsini mwake, Kiingereza anasema the way he think he is, the way he think he is. The way unavyofikiri ndivyo ulivyo. Petro alipowaza kama shetani akasema huyu shetani. Wakati wote tunakuwa mashetani tunapowaza sawa sawa na shetani. Lazima uanze kumwona shetani ili usifanane na shetani, wala usimruhusu wenye mawazo yako. Tukiangusha ngome za mawazo na kuteka kila fikra zipate kumtii Kristo Yesu. Oh, utaitimiza sheria ya vita. Utakuwa na mafuta ya kumwangusha shetani kila wakati. Utakuwa na silaha za kumshinda, hata mishale yake yenye moto haitaweza kuweza. Kwenye kesi yoyote, kwenye kesi yoyote. Kumbuka, shetani atakuja kama roho ya kukata tamaa, atakuja kama hofu. Mungu anasema usiogope. Hata ukisoma katika Ufunuo 8:21 anasema waoga sehemu yao ni ziwa la moto. Kwa kama unapata hofu, Hayo mawazo sio ya Mungu, ni ya shetani. Maana Biblia inasema walipomwona Petro na Yohana waliona ujasiri wao wakatambua walikuwa na Yesu. Kwa tukikuona wewe na uoga wako tunatambua ulikuwa na shetani. Yes, wakati wote. Oh, naogopa interview. Oh, ninaogopa kufanya biashara fulani. Oh, ninaogopa kukesha. Oh, ninaogopa kutembea usiku. Hiyo hofu ni msingi kinyume na mawazo ya Mungu. Huyo ni shetani. Huo wakati unapohofu uko na shetani. Unamuona sasa? Naamini unaweza ukamuona. Hebu nichungulie kidogo, unamuona? Yes. Sasa tumeingia kwenye chuo kikuu cha Roho Mtakatifu, the University of the Holy Spirit. Unaweza ukamwona shetani kwa jirani yako, unaweza ukamwona shetani kwako mwenyewe, unaweza ukamwona shetani kwenye mazingira fulani ukatambua kupitia mawazo na vitu vinavyoendelea. Usiogope, hata maadui zako sio maadui kwa sababu shetani amewavaa, ndio maana wamekuwa maadui. Lakini kila mtu hawezi akawa adui kama hajavaliwa na adui ambaye ni shetani. Kwa ukianza kutafsiri chanzo cha matatizo ni shetani, utashinda kila wakati. Lakini shetani atakuficha, atakuletea bosi wako akuchukie usimuone yeye. Atakuletea mume wako akupige usimuone yeye shetani. Kwa ni ngumu sana kusolve matatizo usipomuona shetani. Lakini ukimuona shetani ni rahisi sana kumsaidia hata aliyekorofisha, kumsaidia hata aliyekuvuruga, kumsaidia na kumuokoa. Na Mungu anasema nuru yenu na iangaze. Tunalo jicho katika ulimwengu wa roho, katika mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yanatupa nuru. Anasema neno lako ni taa, ni mwangaza wa njia zangu. Oh, neno linatupa nuru. Hatumuoni tu yule anayetuchokoza, tunamuona aliyesababisha atuchokoze. Hatumuoni tu yule anayetudhulumu, labda umedhulumiwa na mtu, tunamuona yule aliyesababisha atudhulumu, roho ya dhuluma ambayo ni shetani mwenyewe. Naamini sasa unamuona shetani jinsi alivyokutenda kwa watu ambao wamekudhulumu fedha, kwa watu ambao walikubaka, kwa watu ambao walifanya ufukuzwe kazi, kwa watu ambao wanakunena vibaya wakati wewe unafanya vizuri. Unaweza ukamwona shetani. Haleluya. Hii ndio vita yetu. Anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Leo nimekasirika, nataka umuone shetani. Yesu anasema nalimuona shetani. Oh, wewe ni kama Bwana Yesu, utamuona shetani na umshinde kabisa. Ukimwona tu shetani ni rahisi kumshinda. Ndio maana anasema hatukosi kuzijua ila zake, asije akapata tushinda. Maana yake ukikosa kumuona umeshashindwa na shetani. Pokea neema ya ufunuo na hekima ya Mungu inayokuja kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni awamu yetu ya kwanza ya jinsi ya kumwona shetani kupitia nini? Ulimwengu wa roho, yani namna ya kutafsiri mawazo na kujua unawaza katika mwili au unawaza katika roho. Unapoenda kuwaza katika roho ni rahisi kumjua shetani kwa sababu utaenda kwenye ulimwengu aliopo. Shetani anataka akushindie ulimwengu ambao hayupo. Ulimwengu wa mwili analeta tu matatizo yake, lakini yeye yuko ulimwengu wa roho. Huko ndio ukimwona ni rahisi hata kumshinda anayoyaleta ulimwengu wa mwili. Ukitaka uwe na imani ya kung'oa matatizo ambayo shetani ameupandia, nenda ulimwengu wa roho. Utakuja kugundua kila kitu kinawezekana, kama anavyosema yote yanawezekana kwa yeye aaminiye. Lakini hakuna ambaye imani yake ni ya mwilini. Kila imani zinatoka rohoni, ziwe mbovu ziwe bora, ziwe zinazofaa zisizofaa, zote zinatoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Tuonane awamu mpya nyingine. Niendelee kunifuatilia namna gani unaweza ukamwona shetani. Sasa utajua kuna wakati ulikutana na shetani pasipo wewe kujua. Muda ambao ulijishukia hata ulitaka kujiua, wewe utajiua wewe. Ukimwona mtu amejinyonga ni shetani alivaa mawazo yake. Yeye akajua anafikiria yeye kwamba ni bora niende ulimwengu mwingine. Ah? Ubora uende ulimwengu upi? Huyo ni shetani, sio wewe. Hebu anza kukataa, poromosha hizo ngome za mawazo. Sawa na Wakorintho wa pili 10:3-5. Tukiangusha ngome za mawazo, tukiangusha, ziangushe. Ni huyo shetani ameijenga kama ngome za mawazo, anataka ufe, anataka uachane na mume. Umekosana tu na mume kidogo, ngoja nimwache aone jinsi nilivyo bora. Ni shetani. Unaenda wapi? Mungu hapendi kuachana. Yes, kama unapata mawazo ya kuachana wakati Mungu amesema hapendi kuachana, ujue hayo mawazo ni shetani. Nimesema mawazo yasiyotokana na Mungu ni shetani. Sio tu yamembeba shetani, ni shetani. Petro alipowaza kama wanadamu, maana yake shetani anawaza kama wanadamu. Yesu alimwambia huu kikwazo shetani, rudi nyuma yangu. Na kutabiria huyo shetani aliye kwenye mawazo arudi nyuma.
Akuachie uendelee mbele na wazo la Mungu ambalo litafanya mateso yako yaliyokutesa yasiinuke mara ya pili. Ninaamini kabisa huu ni wakati mpya wa marejesho na kuvunja rekodi mpya. Ninaamini kuna jambo jipya linazaliwa ndani ya maisha yako. Tukiwa kwenye milima kama hii, tunakumbuka wakati wa Yesu jaribiwa, alijua mawazo ya shetani. Wakati mwingine atatumia maandiko akijua huyajui mengine. Usiogope, alisema imeandikwa na wewe sema imeandikwa. Jikite kwenye neno la Mungu. Hasa unavyonisikiliza hivi unafanya jambo la maana sana. Msingi wa mafanikio ni neno. Hata Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu alilitoa neno. Aliposema na iwe nuru ikawa. Hata alipomleta Yesu alimleta Yesu aliye neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na Biblia inasema ndani ya huyo neno kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Anasema huyo neno ndiye Kristo Yesu ambaye amekuja akatupa uwezo wa kufanyika mara ya pili. Tunaokoka, tunaondoka katika hali ya dhambi kwa sababu ya neno. Lishike neno liwe mawazo yako, litafakari neno liwe mawazo yako, liumbe mindset yako, liumbe imagination zako, liumbe misimamo yako yote. Utaona kila wakati kama utakaa sawasawa na neno la Mungu. That's why watu wanaenda kanisani miaka hii lakini hawana muda na neno. Watu wanafanya mambo mengi hawana muda na neno. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua wakiwa na msingi wa neno mawazo yao yatajaa neno. Na kama mawazo yao yatajaa neno, watalazimika kuwaza kama Mungu anavyowaza. Na kama watalazimika kuwaza kama Mungu anavyowaza, hawatawaza kama wanadamu, maana wanadamu wanawaza kama shetani. Sawa sawa na Mathayo 16:23. Kwa wakiwaza kama Mungu ndio wataenenda katika roho. Na wakienenda katika roho ni rahisi kumwona aliye katika roho anayetusababishia matatizo katika ulimwengu wetu wa mwili, yani huu ulimwengu unaonekana. Oh, haleluya! Pokea neema ya kiu na njaa ya neno la Mungu. Utaanza kuona jinsi shetani alivyo na hila na jinsi anavyofanya mambo yake mengi kwako hata usijue kwamba ni shetani. Yamkini mume wako alipoupiga ulijua kwamba ni yeye, kumbe ni shetani amesababisha. Yamkini ulipoona ya kwamba mtoto wako wa mwili, mtoto wako uliyemzaa anapigana na wewe, ukafikiria ya kwamba ni shetani, kumbe ukafikiria kwamba ni yeye, kumbe ni shetani. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kujua hili ninalolisema. Ni muhimu sana kujua hili ninalolisema, itakusaidia. Wengi wanasema sijawahi kutana na shetani. Umewahi kutana naye? Fuatilia hili somo utajua uliwahi kutana na shetani. Mara nyingine alikuwa kwenye kidole chako, mara nyingine alikuwa kwenye mawazo yako, mara nyingine alikuwa kwenye simu yako. Unatazama simu unafikiri tu kuona picha za uchi na mambo mabaya yanayomuudhi Mungu. Shetani alikuwa kwenye simu yako. Unawaza mawazo machafu, unamuona mtu amevaa nguo, unamwazia uchi wake. Kumbe shetani alikuwa kwenye mawazo yako. Na wakati huo ulikuwa kama adui, yani shetani. Matatizo yalitokea na ulishindwa nayo matatizo kwa sababu ulitafsiri ya kwamba ni matatizo, kumbe ni shetani amevaa sura ya hayo matatizo. Usiogope, Mungu anafanya kitu juu ya maisha yako. Leo hii Mungu analeta ufunuo wa namna hii. Kuna wakati ulikutana na shetani. Sasa hivi utaacha kuambia watu fulani ni wa shetani kwa kauli za watu na misimamo ya watu. Utatafuta neno la Mungu linasemaje. Hata hao wanaosema ni manabii, anasema utawapima kwa matunda yao. Maana yake usitafsiri ukamjaji mtu ukamhukumu mtu kwa mawazo ya watu. Mawazo ya watu yanatokana na shetani. Haleluya. Mawazo ya watu yanatokana na nani? Na shetani. Usije ukaja kupumbazika. Shetani ni ngumu kumwona mpaka umetembea katika roho. Kwa nini katika roho? Ni Roho wa Mungu anayetusaidia kumwona shetani, maana ndiye anayechunguza hata mambo ya Mungu. Roho wa Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kukujulisha shetani yukoje. Usibabaishwe na mtu na kitu anachoongea mtu. Hebu msikilize Roho wa Mungu. Ana uwezo wa kukupa nuru ya kujua nani wa kweli, nani wa uongo, nani yuko ufalme wa giza, nani yuko ufalme wa nuru. Nadhani nikusaidie kitu ambacho kitakusaidia kusolve matatizo yako ya ndoa. Unamwona nani kwenye ndoa? Mume wako mbaya au mke wako? Watoto ni wabaya? Yupo aliye mbaya, shetani. Fuatilia, utakuja kugundua ninachokisema ni kweli. Angalia wanachokifanya kinasababishwa na nani. Unamwona nani mbaya kwenye ofisi yako? Ni bosi au sekretari mwenzako? Aliye mbaya sio bosi au nani. Anayewafanya wao wabaya ni shetani. Kama utampiga shetani, hao watu watakuwa wazuri na watakunufaisha wewe.
Unamwona nani ni mbaya? Ni wewe mwenyewe umejichukia, umejikinai? Hapana, wewe sio mbaya. Mungu amekuumba kwa mfano wake. Wewe ni mtu mwema sana. Wewe ni mtu bora. You are gifted, umekuwa potential. Mungu akuleta uhangaike duniani, bado unajishangaa. Wengine wanasema hivi, mimi sijielewi jamani. Mimi kwa kweli ovyo sana. Usijitukane, usijilani. Ni shetani ameujengea huo msingi. Muone shetani kwenye huo mtazamo. Muone shetani kwenye hiyo sura. Umenielewa ninachosema? Angalia, usije ukagafilika, usije ukaumia, usije ukajidharau. Hata ukikosea, ukatenda kosa, ukatenda dhambi, usijikinai, bado Mungu anakuhitaji. Mwenye haki ataanguka mara saba, atainuka tena. Shetani anaweza kukushindulia kwamba wewe ndio wa hivyo hivyo, wewe sio wa hivyo. Yeye ndio yuko hivyo. Wewe unayo nafasi ya kutoka kuwa hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kutoka kwenye kila hali ambayo hukuweza kutoka, kwa mtazamo huu ya kwamba ipo nafasi ya kuachana na shetani, na nafasi ni hii ya kuambatana na neno la Mungu linalosema imekwisha. Kwa habari ya devil, devil is a finished devil. Amekwisha kabisa. Na leo tunamaliza kwa kumuona. Utamuona alipokuwa amejificha ndani ya maisha yako, ndani ya mawazo yako, ndani ya misimamo yako, ndani ya mambo yako, ndani ya familia yako, ndani ya kijiji chako. Huyo ni shetani anayefanya mgombane kwenye shamba ambalo baba aliwachia. Huyo ni shetani anayefanya mshindane kwenye jambo ambalo ilibidi mfanikishe pamoja. Huyo ni shetani. Shetani ndiye anayekuwa chanzo, the source of all problems. Fuatilia hiki ninachokisema, kitakusaidia na kimeanza kukusaidia. In the mighty name of Jesus Christ, you are blessed. Huu ni mwaka wa kubreak new records. Yes, ndio maana Bwana ametupa neno somo la ajabu sana ambalo litakusaidia. Nasikia nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu, nasikia neema ya Mungu inakuja juu ya maisha yako. Pokea roho ya ufunuo tena, nasema na hekima ya Mungu itakayomuonyesha shetani kila wakati atakapokuja utamuona. Aje kama mjusi utamuona. Aje kama wazo utamuona. Aje kama ugomvi utamuona. Aje kama dhuluma utamuona. Aje kama nini utamuona. Aje kama roho ya kukata tamaa utamuona kwamba hii roho ya kukata tamaa, you devil, leave me. Hauta give up. Utaendelea mbele na safari ya mafanikio yako. You are blessed. Na kupenda katika Kristo Yesu. Yeye aliyekupenda zaidi akakufia, ametaka akupe ufunuo, aliye nuru na ile nuru inayotia uzima. In the mighty name of Jesus Christ, ni D.L Njeni wa huduma ya utukufu wa mwisho. You are blessed mbinguni na duniani. Nuru ya mbinguni imeshuka ili nuru ya kuzimu isipate tena kuwa juu yako. Hakuna illumination yote ya kipepo itakuweza. Ile nuru ya mauti haiwezi nuru ya uzima. Nuru ya uzima imeinuka ili upate kumwona shetani. Awamu ya kwanza ya somo hili. Mungu akubariki sana. Amen. You are blessed.